Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ni kushukuru sana. Lakini wewe ambaye bado, tafadhali sana bonyeza subscribe na gusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu zote za kimichezo pamoja na burudani ambazo tutakuletea mara tu zinapojiri. Lakini pia ukiweka comment yako inakuwa poa zaidi, kwa sababu nasi tutazisoma moja kwa moja nawe utazisikia. Mimi ni Steve Mulaki. Baada ya vuta ni kuvute, sukuma ni kusukume, baada ya ngoma kuvuma sana vu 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 kumhusu mchezaji wa Yanga Bernard Morrison, sasa mambo yameeleweka. Katika vitu hatari zaidi walivyovifanya timu ya Yanga ni kumsajili mchezaji Bernard Morrison kwa mkataba wa muda mfupi zaidi, yani miezi 6 pekee, ambapo star huyo amekuwa akimendewa na timu pinzani ya Simba na huenda Yanga ingelaza tu damu, basi ilikuwa asepeshwe kimtindo ama asepeshwe kiaina. Klabu ya Yanga leo imeuvunja ukimya na kuamua kuingia kandarasi na mchezaji anayetamba katika siku za hivi karibuni Bernard Morrison, ambaye ameukua mkataba wa miaka 2 kuendelea kuichezea timu ya Wanajangwani, yani Yanga African. Mabosi wa Yanga wamekuwa wajanja mara baada ya kunusa za chini chini kwamba watani wao wa jadi yani Simba wanataka kuwazidi akili kwa Bernard Morrison. Fasta wakaamua kufanya jambo moja la maana kupitia mmoja wa wadhamini wa Yanga, kampuni ya GSM. Yanga imeamua kumwongezea mkataba wa miaka 2 mshambuliaji wao huyo maarufu kama MB33 ili aendelee kukipiga katika timu ya Yanga yani Jangwani. Dili hilo limefanikiwa kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Henry Said, ambaye amekuwa bega kwa bega kuhakikisha klabu hiyo ikiwa na mafanikio katika msimu huu. Antonio Nugaz ni afisa muhamasishaji na msemaji wa Yanga. Amethibitisha kuwa Morrison ameongezewa mkataba ili aweze kuendelea kuihudumia timu ya Yanga, na amebainisha kwamba mkataba huo utamfanya Morrison aweze kuendelea kubaki ama kusalia katika timu ya Yanga kwa takribani miaka 2 mpaka pale itakapofika 2022. Huyu hapa Nugaz akizungumzia swala hilo linalomhusu moja kwa moja mchezaji nyota wa klabu ya Yanga Bernard Morrison.
Kwanza tunamshukuru Mungu katika zile tetesi, sijui Morrison, Morrison hivi, Morrison vile. Leo wadhamini wetu brand Chapa GSM wameweza kufadhili sehemu 100% ya sehemu ya ubakiaji wa Bernard Morrison BM33 ambaye atabakia Young Africans kwa miaka miwili, tukiachana na haka kanusu msimu ambako kwa hiyo haka kanusu msimu kaishe kwanza, alafu ndio sasa tunapata ile mkataba ambao wameongeza wa miaka 2 na maridhiano yameshafanyika na kila kitu kiko sawa, na hilo nipo hapa kuthibitisha na kulizungumza.
Mbali na hilo sasa, baadhi ya wachezaji wanaendelea kupata shavu katika timu hiyo, huku baadhi yao wakiongezewa mikataba na wengine wakihudumia mikataba yao ambayo bado haijakoma ama haijafikia ukomo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na mikataba ya mwaka mmoja, lakini pia imesemekana kwamba tayari mpango kazi umeanza ili kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanaendelea kuongezewa mkataba wao, ikiwa ni shinikizo kutoka kwa kocha pia ambaye anainoa timu hiyo ya Yanga baada ya kusema kwamba anahitaji kupata kikosi ambacho wachezaji wake watakuwa na mikataba ambayo inaeleweka ama mikataba ya muda kidogo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na mikataba ya muda mfupi, basi baadhi yao wale wachezaji ambao wameonekana kuwa ni manyota wazuri ama wale wazuri walioonyesha viwango vyao vizuri, basi na wao watakuwa mbioni kuweza kuongezewa mikataba yao. Nugaz anafafanua zaidi jambo hili.
Kwa wachezaji ambao waliobakisha mkataba mwaka mmoja, miezi 6 na hata ambao wana mwaka mmoja na nusu, uongozi wa Young Africans umefungua tayari milango kuanza maongezi rasmi ya wachezaji hao ikiwemo Papi Kabamba Shishimbi, kijana wetu Feisal Salum Ahmed Feitoto na wengine wachezaji ambao wamesemwa kwamba wanaondoka. Hizo zitabakia kuwa ni tetesi, lakini we Young Africans tunakwenda na misingi na taratibu, na vile ambavyo recommendations zilishaanza kupelekwa kwa wachezaji kwamba bwana, we still need you, na tunahitaji huduma yako uendelee kuwepo. Lakini yote imechagizwa pia na mwalimu Luc Eymael baada ya kusema kabisa yeye kikosi chake kwa namna ambavyo inakwenda, wale ambao bado watakuwa nao waongezewe mikataba na wapewe nafasi zaidi ya kuwepo within 3 or 2 years to come. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wajue mazungumzo yameanza, na utaona mfano kama kuna picha imetrendi ya Papi Kabamba Shishimbi akiwa na Engineer Hersi Said kutoka branch hapa GSM alipotembelea ofisi yake. Kwa hiyo huwezi jua ikawa ni moja kati ya sehemu ya mwanzo wa hayo maongezi, lakini katibu mkuu wa Young Africans Dr. David Ruhago yeye atalihendo hilo, na we Young Africans kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla tutaendelea kulifanya, na kadri siku zinavyokwenda tutakuwa tukiwaambia, tukituonyesha na tukituma kwenye mtandao wa Young Africans kwamba fulani tumefanya contract extension ya miaka miwili mitatu,
Baada ya tetesi nyingi kuvuma kuhusu mchezaji Morrison kukipiga ndani ya Simba kwa endapo tu Simba wangemsajili, basi ndipo Nugaz amefunguka juu ya namna watu wanavyopaswa kujua ukweli unaowahusu wachezaji wao pamoja na uongezaji wa mikataba pamoja na kuendelea kusalia na baadhi ya wachezaji ambao wao wanawahitaji. Lakini pia amezungumza kwa habari ya wale wachezaji ambao hawatakuwa tena wakihudumu timu hiyo, lakini taarifa rasmi zinatolewa na wao wenyewe. Taarifa rasmi pia zinapatikana kwenye peji za timu hiyo. Nugaz.
lakini wasitishwe na habari zinazozuka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio nyingine, watu wana kwenye ma TV mbalimbali, na hasa hizi TV za viganjani hizi, mtu anaweza kumchukua yoyote, mwingine wagonjwa wa akili pia wanahojiwa. Kwa hiyo lazima tujue kabisa proper source itatoka kwetu sisi Young Africans, na tutakachokuwa tunakisema watu watakwenda na hicho, ndio dira yetu kuelekea haya mabadiliko ya kiuendeshaji ambayo very soon enough tunakuja kuannounce proper transformation, proper transformation. Hatukosei sisi.
Mkataba ambao amepewa Bernard Morrison, mchezaji wa timu ya Yanga, utamwezesha basi kuweza kusalia katika timu hiyo ama kuendelea kukipiga katika kikosi hicho mpaka mwaka 2020, huku wakiwa wamefuta kabisa zile ndoto za wapinzani wao ambao ni timu ya Simba Sports Club, ambapo zilisikika tetesi kwamba walishaanza tayari mazungumzo na mchezaji huyo, lakini imeelezwa kwamba mchezaji huyo Bernard Morrison tayari alishapewa mkataba huo muda mrefu sana kabla hata ya kwenda kucheza mechi ya watani wa jadi ama ile dabi ya watani wa jadi pale jijini Dar es Salaam iliyopigwa tarehe 8 mwezi Machi, ambapo timu hiyo ilifunga Simba bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji huyo ambaye ameongezwa mkataba, yani namaanisha Bernard Morrison. Kwa hiyo mkataba huu unasemekana kwamba ulitangulizwa kwa Morrison mapema sana ili kumpatia nafasi Morrison kuweza kusoma mkataba huo, lakini Yanga wanasema kwamba bado Morrison alikuwa hajarejesha mkataba huo, jambo ambalo kidogo lilikuwa linaleta utata kidogo, likiwashtua mashabiki wengi wa timu ya Yanga wakihofia pengine labda huenda Morrison hajakubaliana na maamuzi ya yeye kuendelea kusalia katika kikosi hicho cha timu ya Yanga. Lakini leo amerejesha mkataba akiwa tayari amekwisha kusaini kwamba ataendelea kukihudumia kikosi cha timu ya Yanga African. Awali Morrison alisaini mkataba wa miezi 6 tu na kikosi hicho, lakini uwezo ambao aliuonyesha umewafanya matajiri hao wa GSM Washawishike kumwongezea mkataba zaidi kijana huyo, na sio tu Morrison bali pia baadhi ya wachezaji. Ni kwa msimu wa tatu sasa Yanga hawajaweza kurejesha taji la ligi kuu bara, kwani watani wao Simba tangu walipowapora msimu wa 2017 2018 wameling'ang'ania. Je, mabadiliko yatatokea baada ya kukamilisha usajili na kuongezea mikataba wachezaji wengine?